JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa JPS TV, niite ENT reporter Blue Boy Akshua. Kama unavyoona leo kwenye skrini zetu nimekusogezea moja kati ya braza yangu, nikaona sio mbaya tuweze kumaliza siku ya leo bila kupiga naye mastori, tuweze kujua chochote kitu kutoka kwake. Moja kati ya story ambayo iko huko mtaani ni issue ya msanii wetu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana. Ukiongelea wasanii ambao walikuwa wanaipeperusha BM to the world kote duniani, basi hauwezi ukamwacha Mr. Gave. Ewana, ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana, taarifa za msiba wake zilianza kusambaa kila ng'ambo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajapata taarifa kamili kujua, je, msanii wetu ni kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka umauti. Nikaona sio mbaya ni mtafute brother hapa ambaye ni mmoja kati ya wanafamilia tuweze kuongea naye, kutuambia kitu chochote kuhusiana na msiba mkubwa ambao umeikumba jamii yote ya Kibembe kwa upande wa music, ambaye ni msanii wa kizazi kipya Mr. Gave. Tutaongea na mtu wa familia hapa, atatuambia machache mengi yale ambayo anafahamu kuhusiana na msiba. Subscribe, like, comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata updates zetu. Atupoi at boy. Mbele kamera niko na Soweto mkali wa hizi kazi. Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje na familia?
Tu wazima.
Okay, kwa majina yako labda unafahamika kwa jina gani?
Ya, kwa kifupi tunaongelea swala la Gave. Gave ni mtu wa familia, kwa hiyo naweza nikatumia tu jina la familia Ebulela basi natosha.
Okay.
Yeah.
Wewe tuseme kwamba wewe ni kwa jina la kifamilia unaitwa Ebulela.
Hilo hilo linatosha ya.
Aliyetuacha kwetu ni msanii mkubwa ambaye alikuwa anapeperusha BM to the world kote duniani. Sijui kwako alikuwa ni nani?
Ya, Gave ni kakaangu, alikuwa kakaangu.
Okay, kakako kivipi?
Kakaangu mtoto wa baba mkubwa.
Mtoto wa baba mkubwa. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana, taarifa za msiba wake zilianza kusambaa kila ng'ambo kwamba Gave ametuacha, Gave ametuacha. Lakini watu walikuwa hawafahamu, je, Gave ametuacha, ameugua ama amepatwa na tatizo gani? Lakini kabla ya kwenda huko, nataka kwanza nijue kwako wewe, taarifa za msiba zilikukuta kwenye mazingira gani ama ulizipokeaje?
Ya, kifupi ni kwamba taarifa za msiba nategemea kwamba hata mtu anapoumwa lazima ustuke. Ila taarifa za Gave tumezipokea kwa majonzi makubwa kwa sababu Gave hajaumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima tunungunike sana kwa sababu ni kitu ambacho hatujategemea kio kingetokea.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa kwenye mazingira gani ndio taarifa zikakukuta?
Ya, taarifa zimetoka usiku, lazima mtu awe yupo kitandani saa hizo.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba ulikuwa umelala ndio taarifa za msiba zikakufikia.
Yeah. Yeah.
Okay. Okay, kuhusiana na swala la kuugua, labda kwa we kama mwanafamilia unaweza kutuambia kama Gave aliugua ama vipi?
Ya, ni kwamba ameugua ghafla tu, sio kwamba eti amechukua muda mrefu. Na baada ya dalili za ugonjwa ameenda kwenye dispensary. Dispensary wakatesti, ikaonekana kwamba na typhoid. Pale akapewa dawa, akawa anameza dawa, lakini ilikuwa Jumamosi, nategemea wiki jana alikuwa anaandaa wimbo wa kuimba Jumapili. Sasa alikuwa na msanii mwingine ambao anafanya naye kazi Jumapili, nahisi ni wiki jana.
Kuimba Jumapili, kuimba wapi? Okay.
Ya. Baada ya hapo walipoachana ghafla tu akawa ameanguka. Baada ya kuanguka, yule ambaye alikuwa naye akamkimbilia, akamokota, akampeleka kwenye chumba cha maombi, akafanyia maombi. Mwisho wa siku ikabidi kwamba apelekwe hospitalini, na alipokwenda hospitalini pale waganga wakaripoti kwamba Gave hayupo tena, kashatoweka.
Yeah.
Yeah.
Kuanguka kupelekwa mpaka kama hivyo ulivyosema kwenye chumba cha maombi ilikuwa ni wiki jana.
Kwenye chumba cha maombi. Ndio taarifa tulizoambiwa. Ina maana kwamba nahisi ni hivyo, kwa sababu unajua mtu anapoumwa lazima yeye mwenyewe akwambie kwamba mimi naumwa. Asipokuambia huwezi jua. Inawezekana kabla ya hapo alikuwa ana matatizo mengine ambayo hakutaka kuyatangaza, lakini mwisho wa siku hicho ndo tumekifahamu au tumeambiwa sisi kama familia. Yeah.
Na hayo matatizo ya kusema kuwa alianguka akapelekwa mpaka kwenye chumba cha maombi, baadaye akapelekwa hospitali, hayo mliyajua kabla ya kufariki ama baada ya kufariki? Na nyinyi kama familia mpaka sasa hivi kuhusiana na swala la mtu atazikwa lini, labda swala la msiba utakuwaje, nyinyi kama familia mpaka sasa hivi mnaweza mkaambia watu nini?
Yaani kwamba mpaka saa hizi familia bado haijawa na maamuzi, kwa sababu unajua kwamba watu walikuwa sehemu tofauti, na hii imefanya kwamba labda watu wakutane kwanza, alafu mwisho wa siku ndo wachukue maamuzi ya pamoja, lini mtu atazikwa na msiba ufanye siku ngapi.
Okay.
Yeah.
Tulimtambua sana kwa jina la Mr. Gave, lakini huenda ana jina lingine la kifamilia.
Yeah, jina la kifamilia ni anaitwa Gabriel Kabwe Ebulela. Yeah.
Gabriel Kabwe Ebuela.
Ebulela.
Ebulela.
Yeah.
Tuseme Ebulela ndio ile jina la ukoo la yani.
La ukoo, yeah.
Okay. Labda kwa kutiana moyo kwa sisi wote ambao tumeguswa na msiba huu, nyinyi kama familia unaweza kutoa neno gani la faraja kwa yote yule ambaye aliguswa na msiba huu?
Ya, kwa niaba ya familia tuseme kwamba ni maandiko yameandikwa kwamba kila mwanadamu ataonja mauti, na hatujalaumu mtu wala hatujasema kwamba Gave kauawa, Gave moja mbili tatu. Tunasema kwamba yote ni mapenzi ya Mungu yaliyotokea.
Kwa wale wote ambao wako karibu na nyinyi kwenye kila hatua ambayo mnaifanya kuhusiana na msiba huu, mnaweza mkawaambia nini?
Ya, si tuombe kwamba waendelee kuwa pamoja nasi kwa sababu hii ni kwa wote. Msiba ni kila mwanadamu. Kwa hiyo leo kwa mwenzako, kesho ni kwako. Na mtu anapopatwa na msiba lazima apate sapoti ya watu wengine wanakuja kumsapoti kwa njia moja au nyingine. Kikubwa kwamba sisi tuseme kwamba tunahitaji kama wanajamii, mtu mwenye utu lazima wakati wa tatizo la mwenzie lazima awe pamoja naye. Kwa hiyo tuseme kwamba tunawahitaji ndugu jamaa kwa ajili ya kuja sijui niseme ya kutwani, ya niseme hiyo basi. Yeah.
Nashukuru sana na pia najua ujumbe wako umewafikia.
Okay, nami nashukuru pia kwa kazi mliofanya.
Pia poleni sana.
Asante sana.
Mtazamaji wetu wa JPS TV, ni ENT Reporter Blue Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa naongea na braza yangu, tumeongea tu machache mengi, kila ambacho mwanafamilia wetu tamani kukisikia kutoka kwake. Cha kuzingatia, amesema kuwa ameeleza story ambayo ilisababisha mpaka kifo cha Gave kikaweza kutokea, lakini pia kuhusiana na swala la msiba utakuwaje, labda mazishi atazikwa lini. Pia amesema kwamba familia bado haijakaa chini ikasema kwamba atazikwa siku fulani, lakini endelea kuwa karibu na TV yetu pendwa, ili chochote kile ambacho kitatokea tutakuwa tena hapa kukupa taarifa, kukuambia kwamba mtu atazikwa siku fulani, pia msiba utaendeshwa hivi. Subscribe, like, comment the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi atuboy. Kwenye mic ni Blue Akshua, Ben Camera niko na Soweto.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.